Baada ya clip yake mtandaoni iliweza kusambaa sana, ambapo kukazuka maneno mengi sana ya udhalilishaji kwa mwanamke mtendaji, lakini pia hata kwa LHRC, lakini pia na UWT ambao ni moja pia ya umoja ambao uliweza kutengenezwa na wanawake, huku watu wengi sana wakiweza kusema kwamba ulikuwa ni udhalilishaji ambao umeweza kufanywa na Paul Makonda. Lakini bwana, cha ajabu Paul Makonda akaja akaongea na waandishi wa habari, na katika nukuu yake ni kwamba yeye kama yeye, cha kwanza huwa hana ugomvi na mtu yeyote katika chama cha CCM, lakini pia hakuwa na lengo baya kwa mwanamke mtendaji, lakini pia kwa kiongozi ambaye alikuwa anajaribu kumkumbusha majukumu yake, kwa sababu Paul Makonda katika ile video clip ambayo iliweza kusambaa ya udhalilishaji kwa mwanamke yule, yani aliweza kudai kwamba bila shaka yeye anachokifanya ni kutimiza wajibu wa kuweza kukumbusha, na ni sehemu ambayo ilibidi mwanadada yule ama mwanamke yule aweze kujielezea na kuweza kutoa majibu yanayostahiki kwa kile ambacho kimeweza kuulizwa na kiongozi yeye kama yeye. Na bila shaka kabisa kwamba alizidi kusema ndo kwanza kama kuna watu ambao wanahisi kwamba labda pengine ataogopa ama hatashindwa kuendelea na kazi yake ya kuweza kuwahoji na kuweza kuwaumbua na kuweza kuwatangaza wale ambao wamekuwa wakienda tofauti na chama cha CCM, lakini wakienda tofauti pia na nia njema ya taifa letu Tanzania, bila shaka atawaweka wazi, na kama watahisi wanadhalilishwa, basi bila shaka hakuna tatizo lolote, lakini yeye kama yeye hana ugomvi na mtu wa aina yoyote katika chama cha CCM. Bwana, cha msingi ni kuweza ku show love, kuzidi kusubscribe, kulike na kucomment, lakini ushauri, maoni ni ya msingi sana kupitia hii kitu ambayo inazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii. Once again, na hii ni Hatuboi Media, usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.